Mtazamaji wa Ayoma TV, kama nilivyokujuza, tupo na mwenyekiti wa chama cha mpira cha wilaya ya Nyamagana. Tupate kuzungumza naye kuelekea mchezo wa Azam dhidi ya Yanga katika uwanja wa Azam Complex, lakini pia maendeleo ya soka katika wilaya hii ya Nyamagana. Habari za saizi mkuu?
Ya, nashukuru habari ni nzuri. Habari za kwako?
Salama kabisa. Kwanza wanakutambua kwa jina gani?
Ya, kwa majina naitwa Munga Wycliffe Lupindo, mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Nyamagana.
Wilaya ya Nyamagana naona mambo ni fire kwenye swala la mpira wa miguu kwa sasa.
Ya, yani ukiwa mkoani Mwanza ukazungumzia ishu ya mpira lazima uanze na wilaya ya Nyamagana. Hilo halina utani.
Vipi sasa harakati sasa za kuisaidia sasa wilaya ya Nyamagana kupata timu sasa ambayo itashiriki ligi kuu? Tunaona Pamba yupo ligi daraja ya kwanza. Harakati zinaendaje ili kupata timu nyingine kwa ajili ya ligi kuu?
Ya, tuna Pamba pale, lakini tuna Alliance wanakuja pale, tuna Gapco. Hizi ziko daraja la pili, Pamba kwa daraja la kwanza. Kwa hiyo ni mkakati mzima wa Mwanza kwa sababu unajua ni timu za Mwanza. Kwa hiyo sio timu ambazo ni za vyama ambao vyama ndio wanaweza kuvipush kwenda mbele. Ni lazima kushikamana mkoa mzima kuhakikisha timu zetu zinasonga mbele, lakini kupata timu ya Premier ndio lengo letu kubwa watu wa Mwanza.
Okay, lakini sasa Premier League inaendelea na mpira. Unafikiri kwanza mchezo utakuwa namna gani?
Mechi nategemea itakuwa ni mechi nzuri. Kwanza ukizingatia uwanja ni mzuri, hauna shaka yoyote, tofauti na viwanja vingine, labda ukipiga pasi itadunda, utafanya nini, utafanyaje? Viwanja ni vizuri. Kwa hiyo nategemea timu ambayo imejipanga vizuri ndio itakwenda kupata matokeo pale uwanjani.
Fomu ya Yanga msimu huu tunaona mpaka sasa hajapoteza mchezo wowote. Je, unafikiri itakuwa ni moja ya ishara kwa Yanga kupata ubingwa msimu huu kwa sababu tumeona takriban misimu kama minne hivi amepoteza?
Ya, Yanga, ukizungumzia Yanga kwa kweli kwa sasa hivi ni timu ambayo iko vizuri. Iko vizuri kwa maana kwamba hata ukiangalia matokeo huku nyuma imefanya vizuri, lakini ndio timu inayoongoza ligi mpaka hivi sasa. Lakini ukiangalia hata kwa mchezaji mmoja mmoja kwa timu ya Yanga, wengi wana uwezo kwa kweli, wana uwezo tofauti na timu zingine zozote zinazoshiriki ligi kwa sasa hivi.
Upande wa Azam pia wamebadilisha kocha msimu huu takriban mara mbili. Unafikiri hii pia inaweza ikawa ni shida kuelekea mchezo wao dhidi ya Yanga?
Ya, ukibadili makocha pia ni moja ya tatizo kwa sababu kila kocha anakuja na game plan yake kulingana na uzito wa mechi. Sasa ukibadili kila wakati kila wakati, inawezekana pia ukashindwa kutumia mfumo mzuri kuwezesha timu kupata matokeo. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo inaweza ikapelekea Azam isifanye vizuri. Lakini pia nachoamini mimi mpira ni dakika 90. 90 ndio inatoa majibu yote.
Toa majibu yote.
Yeah.
Lakini mwisho kabisa kuelekea sasa kuanzisha kwa ligi ya wilaya ya Nyamagana. Taratibu zinaendeleaje na mmefikia wapi kuelekea sasa kuanzishwa kwa ligi hii ya wilaya ya Nyamagana?
Ni jana tu tulikuwa na kikao cha kamati ya tendaji cha Nyamagana District Football Association na katibu tulishampa majukumu ili kuwasiliana na vilabu kwa ajili ya kuanza kwa ligi. Tunategemea kuanza ligi tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2020, kwa sababu hapa katikati tuna mashindano pia ya daraja la pili ambayo tunategemea kuanza tarehe 15. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tutaendelea na ligi yetu ya wilaya ya Nyamagana. Labda nitumie tu nafasi hii kuviasa vilabu, viongozi kujiandaa kwa ajili ya uchukuaji wa fomu na kurejesha, lakini kupata wachezaji ambao wataweza kuzisaidia timu zao.
Mwisho kabisa wito wako kwa wakazi wa jiji la Mwanza hasa katika ishu za soka.
Wakazi wa jiji ya Mwanza labda niwaombe sana sana sana, hebu tuondoe tofauti zetu, tuangalie timu ambayo inakwenda kupanda Premier, tuisapoti kwa pamoja, kwa umoja wetu. Tuangalie ina mapungufu gani, tusaidie viongozi kuliko kusemea pembeni. Kama hatuna nafasi ipo, tuhakikishe tu Pamba inabaki daraja kama isipocheza playoff, lakini tushikamane kuhakikisha tunapandisha timu katika jiji letu la Mwanza.
Lakini katika dimba la Nyamagana hapa siku ya tarehe 7 Pamba atakuwa mwenyeji hapa, atakuwa na mchezo. Nini maoni yako sasa kuelekea sasa mchezo huu? Wewe kama kiongozi unawaambia nini mashabiki kuelekea mchezo huu wa Pamba siku ya tarehe 7?
Mashabiki ni waombe sana, chonde chonde wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuwasupport wachezaji wetu ili waweze kufanya vizuri. Tuondoke na hizo pointi tatu ambazo najua zitatusaidia huko mbele. Kwa hiyo niwahamasishe wapenzi na wadau wa soka wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kuishangilia Pamba na si vinginevyo.
Unaiona Pamba msimu huu ikifanya vizuri hata kuelekea playoff?
Pamba sio timu mbaya, Pamba ni bado ni timu nzuri, wanacheza vizuri, lakini kuna maeneo tu ambayo aidha wanakosa vitu fulani fulani baadhi ya wachezaji, lakini sio kwamba ni timu mbaya, ni timu nzuri kabisa na inaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo wasikate tamaa wachezaji na wala wapenzi hatutakiwi kukata tamaa.
Okay, baba, shukrani sana.
Nashukuru sana.